Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilionayo leo ni taarifa inayopatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club. Siku ya juzi tuliweza kushuhudia mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya robo finali, mchezo uliokutanisha Yanga dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao ulichezeka majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya timu zote kutoshana nguvu, yani bao 1-1, lakini kisha wakaenda katika mikwaju ya penalty kuamua ni nani anasonga hatua ya nusu finali ya kombe la Azam Sports. Na tukiangalia ndani ya dakika 90, timu ya kwanza kuanza kufunga ilikuwa ni Geita Gold, dakika 88 walipata bao na kisha Yanga Sports Club wakaja kusawazisha bao hilo katika dakika za nyongeza mara baada ya mwamuzi Rafael Kambi kuwapa Yanga Sports Club mkwaju wa penalty, penalty ambayo kidogo ilikuwa ina utata, lakini penalty hiyo Djuma Shaban aliitumia kuwapatia Yanga bao la kusawazisha, kisha dakika za nyongeza zikatamatika na wakaenda katika hatua ya mikwaju ya penalty na Yanga wakaibuka washindi wa mchezo huo mara baada ya kufunga mikwaju ifuatayo 7 na Geita Gold wakafunga mikwaju 6. Yes, Yanga wakatinga nusu finali na moja kwa moja wanasubiri mshindi wa mchezo kati ya Simba dhidi ya Pamba, ndiye wanaenda kucheza naye nusu finali. Na ukiangalia robo finali nyingine ambazo zimechezwa, Azam tayari washatinga hatua hiyo ya nusu finali mara baada ya kuiondosha Polisi Tanzania siku ya jana. Lakini pia na juzi kulikuwa kuna mchezo mwingine kati ya Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union na Coastal Union wakashinda kutokana na mikwaju ya penalty. So Coastal Union na Azam watakutana nusu finali, huku Yanga Sports Club inasubiri mshindi kati ya Simba na Pamba ndiye akutane naye nusu finali. Kufuatana na mchezo huo na matukio mbalimbali ambayo yalitokea, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi aliweza kuleta vurugu kwa mwamuzi wa mezani, nikimaanisha Elisasi, na mara baada ya kufanya vurugu hizo moja kwa moja Elisasi akamwamuru mwamuzi wa kati, yani akampa ishara na kumpa taarifa mwamuzi wa kati kufuatana na vurugu hizo ampe kadi nyekundu, na ndiyo tukio lililokuwa kubwa zaidi la kocha Nasreddine Nabi kupewa kadi nyekundu. Na ukiangalia kadi hiyo nyekundu atazikosa michezo mitatu, hatokaa katika bench kama kocha mkuu, kwa hiyo atakuwa nje ya dimba. Niseme hivyo, anaweza kaa sehemu za mashabiki, anaweza kukaa katika majukwaa ya mashabiki, lakini hatokaa katika benchi. Na ndipo upande wa Yanga wakaamua kukata rufaa kadi hiyo ambayo amepewa, na ukiangalia wana mchezo miwili migumu, lakini mchezo wa kwanza ambao ulikuwa unafahamika ni mchezo wa tarehe 30 dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba. Lakini juzi tumeona mabadiliko, na siku ya jana TFF wameamua kuongeza mchezo mwingine hapa katikati, kwa sababu Yanga walikuwa hawana mchezo mwingine wa ligi kuu mpaka ule mchezo wa dabi, na sasa tarehe 23 Yanga wanaenda kucheza na Namungo. So ndio utakuwa mchezo wa kwanza na Nasreddine Nabi kuto kukaa katika benchi wakati Yanga ikiwa uwanjani. Tarehe 23 Yanga wanaenda kucheza na Namungo, kisha baada ya tarehe 23 wataenda kucheza dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba tarehe 30. Sasa Nabi ataukosa mchezo huo dhidi ya Namungo, ataukosa mchezo dhidi ya Simba. Taarifa ikawa kwamba ile rufaa ambao waliikata kuhusiana na jambo lile lililopelekea yeye kupewa kadi ya njano ambayo inapelekea kukosa michezo mitatu, TFF wamepuuzia rufani hiyo na kusema kwamba adhabu itabaki vile vile, so wanaona kosa alilolitenda na adhabu aliyopewa vinastahili. Kwa hiyo nao TFF wamekazia pale pale. Kocha Nasreddine Nabi ataendelea kuzikosa michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini pia na mashindano mengine ambayo tayari yanaandaliwa na TFF. TFF nao wamepitia pale, wanaona adhabu ambayo ameipata kocha Nasreddine Nabi ya kufungiwa michezo mitatu mara baada ya kumfanyia vurugu mwamuzi wa mezani Elisasi na kupewa kadi nyekundu, basi moja kwa moja adhabu hiyo inastahili. So rufaa ambayo Yanga walitaka waikate angalau waone apunguziwa adhabu aweze kuhusika katika michezo ambayo wanatarajia kuicheza, na ukiangalia michezo inayofuatia yote ni muhimu sana. Kama Yanga akipata pointi, basi moja kwa moja atakuwa anaukaribia ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021 2022. Lakini TFF wamepuuzia rufani hiyo na kuona kwamba adhabu aliyopewa na kosa alilolitenda mambo yote yanaendana.
Kwa hiyo rufaa yake wameweza kuipinga. Kwa hiyo Nasreddine Nabi ataendelea kutumikia adhabu yake ya kuikosa michezo mitatu ya mashindano yanayoandaliwa na TFF. Na mchezo wa kwanza ni wa tarehe 23 ya mwezi huu ambapo itakuwa ni kati ya Yanga dhidi ya Namungo, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia mchezo mwingine wa pili itakuwa ni kati ya watani zao Simba ambao ndio wanaofuatia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na mchezo huu utachezeka tarehe 30 ya mwezi huo ambao ni mwezi huu wa 4 tarehe 30, na ni katika dimba la Benjamin.